Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amewasisitiza wahitimu wa Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume kuitafsiri elimu walioipata kwa vitendo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Mwanza. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ametangaza rasmi kwamba atagombea tena wenyekiti. Na katika mataifa mbalimbali watu 16 wamejeruhiwa mjini Tel Aviv nchini Israeli kufuatia shambulio la kombora. Mtazamaji, habari za mwisho wa juma. Nikukaribishe katika Upendo TV ya habari wikendi. Jina langu ni Mesha Kimuria. Nitakusomea hapa habari za kitaifa kutoka mataifa mbalimbali na baadaye utakujia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Karibu sana mtazamaji. Tuanze kuzitazama habari zetu tukianzia huko visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amewasisitiza wahitimu wa Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume kuitafsiri elimu walioipata kwa vitendo, badala yake waache nadharia ili kutoa mchango kwa maendeleo ya nchi. Amesema hayo kwenye mahafali 10 ya taasisi ya Karume mkoa wa Mjini Magharibi, ikiwa ni shamra shamra za miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar. Amesema serikali itaendelea kutambua umuhimu wa taasisi hiyo kama chachu ya maendeleo kwa kuzalisha wataalamu wenye ujuzi katika sekta mbalimbali.
Maisha ya vyuoni ni historia muhimu ya mtu, na mara nyingi maisha ya wanafunzi yanawafanya kuwa na matumaini au wakati mwingine kukata tamaa na kushindwa kufikia ndoto zao. Lakini leo vijana mnaanza safari mpya ya maisha, na sasa jamii inakutazameni ikiwa na mategemeo makubwa juu yenu. Nasaha zangu kwenu wahitimu, mwende mkaitumie elimu mlioipata katika kujenga nchi yenu katika nafasi mbalimbali mtakazozipata.
Aidha, Rais Daktari Mwinyi amewafahamisha kuwa katika kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar imeshuhudia hatua kubwa za maendeleo katika sekta ya miundombinu mbalimbali ikiwemo umeme, maji, barabara, teknolojia ya habari, madaraja, viwanja vya ndege na bandari. Na amesema baadhi ya wahitimu wa taasisi hiyo ni miongoni mwa wahandisi waliotoa mchango kufanikisha maendeleo hayo.
Katika kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, tumeshuhudia hatua kubwa ya maendeleo katika sekta ya miundombinu ikiwemo umeme, maji, barabara, teknolojia ya habari, madaraja, viwanja vya ndege na bandari. Katika miradi yote hii, wahitimu wa taasisi hii ni miongoni mwa wahandisi ambao walitoa mchango mkubwa sana katika kufanikisha maendeleo hayo. Serikali ya awamu ya 8 imeendelea kutambua umuhimu wa taasisi hii kama chachu ya maendeleo. Uthibitisho wa kauli hii ni pale ambapo serikali imekuwa ikiipatia taasisi hii miradi ya maendeleo mbalimbali kadri uwezo unaporuhusu. Tokea kuanza kwa awamu ya 8 tumeweza kuipatia taasisi miradi mikubwa miwili ambayo kumalizika kwake kutaweza kuimarisha miundombinu ya taasisi hii pamoja na rasilimali watu.
Huko jijini Mwanza, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua ujenzi wa shule sekondari ya wasichana mkoa wa Mwanza na kuweka jiwe la msingi la shule hiyo katika kijiji cha Ihushi, kata ya Bujashi, wilaya ya Magu. Shule hiyo ni miongoni mwa shule za sekondari za bweni 26 zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1000 ambao zinaendelea kujengwa nchi nzima kwa ajili ya wasichana wanaosoma masomo ya sayansi kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita. Akizungumza na wananchi waliofika shuleni hapo leo, Waziri Mkuu amesema suala la elimu ni hitaji la muhimu kwa ajili ya watoto wa Kitanzania na kwamba ujenzi wa shule hiyo chini ya mradi wa kuboresha elimu ya sekondari SEQUIP ni utekelezaji wa maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Swala la elimu ni uhitaji wenu muhimu kwa ajili ya watoto wetu wa Tanzania. Na leo hii Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kupanua wigo wa kutolipa ada mpaka kidato cha sita ulipi ada. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtoto wa Tanzania kutompeleka shule, kwa sababu anaanza chekechea mpaka form 6 au akiwa alipi ada. Na wale wa vyuo vikuu, fungu au bajeti imeongezwa Wizara ya Elimu kwa ajili ya kukopesha Wale ambao wanatoka katika familia ambazo hazina uwezo wa kujigharimia wanapokwenda vyuo vikuu mbalimbali. Na tunataka Watanzania wote wao wamepata elimu kupitia shule ambazo tunajenga. Wote mnajua tuna shule za msingi kila kijiji kwenye wilaya hii, na hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Kiswaga.
Amesema kwenye umeme vijiji 81 kati ya 82 wilayani humo tayari vimepata umeme na kijiji kimoja kilichobakia kiko kwenye kisiwa ndani ya Ziwa Victoria, lakini tayari mikataba imeshasainiwa ili maeneo ya visiwani yaweze kupelekewa umeme.
Umeme, wananchi mnahitaji umeme kila siku. Serikali yenu imefanya kazi kubwa. Mna vijiji 82 nyie. Nataka niwaambie leo vijiji 81 tumepeleka laini za umeme, ziko huko vijijini. Kazi mnayo wenyewe kuvuta umeme kupeleka kwenye nyumba yako. Mheshimiwa Samia amesema anataka kuona kila nyumba ya Mtanzania inawaka umeme. Hata kama una nyumba hii ya kawaida kawaida, weka umeme. Bei ni ile ile ndogo kule kijijini, sio hapa Mwanza, sio Magu mjini, huko vijijini. Ndio kijiji kilichobaki hicho hicho. Kijiji kile tayari serikali imeshatangaza zabuni za kupeleka umeme kwenye visiwa.
Naye naibu waziri wa TAMISEMI Zainab Katimba amesema ujenzi wa shule hiyo ambayo iko kwenye hatua za umaliziaji umegharimu shilingi bilioni 4.5 na kwamba sasa wanafunzi 514 wamekwisha anza masomo kwenye shule hiyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, shule hii ya wasichana ni miongoni mwa shule 26 za sayansi za wasichana za bweni ambazo zimejengwa katika kila mkoa katika Tanzania bara. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye muasisi na ndiyo mbeba maono wa ujenzi wa shule hizi mahususi kabisa kwa ajili ya watoto wa kike, na lengo kuu ni kuhakikisha kunatengenezwa mazingira mazuri kwa ajili ya watoto wa kike kusoma masomo ya sayansi, lakini kujiepusha na vitendo ambavyo vinaweza kukatisha masomo yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu, ujenzi wa shule hii unajengwa chini ya mradi wa SEQUIP na jumla ya shilingi bilioni 4.5 zimeletwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha shule hii inajengwa.
Hadi ifikapo Januari mwaka 2025, shule hiyo inatarajiwa kupokea wanafunzi 120 wa kidato cha kwanza. Mapema asubuhi, Waziri Mkuu alikagua maendeleo ya ujenzi wa mradi wa tenki la kuhifadhi maji la Kisesa wilaya Magu mkoani Mwanza, ikiwa ni mpango wa muda wa kati wa kuboresha huduma za maji jijini humo ambao unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 3.54.
Sisi wasaidizi wako tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ndoto ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan inatimilika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Maji imepewa maelekezo mahususi na Mheshimiwa Rais. Alisema ya kwamba yeye ni mama. Asilimia kubwa anaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Rais amezungumza na ametupa support Wizara ya Maji. Hii ndio kazi kubwa ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ametangaza rasmi kwamba atagombea tena kwa mara nyingine kwenye uchaguzi wa chama hicho ili kutetea kiti chake cha wenyekiti wa Chadema Taifa, akichuana na viongozi wengine ambao wanagombea nafasi hiyo akiwemo Tundu Antipas Lissu. Akiongea na wahariri jijini Dar es Salaam hii leo, Mbowe amesema hawezi kuondoka ndani ya chama hicho sasa kukiwa na mivurugano iliyopo, na hivyo atagombea tena nafasi hiyo ya wenyekiti.
Kwa kuzingatia yote haya na mengine mengi ambayo sitaki kuwachosha sana ndugu zangu, kwa sababu najua mmesubiri kwa siku nzima, nimetafakari kwa kina sana. Nimesema mara nyingi nilitamani kuondoka, lakini siwezi kuondoka katikati ya minyukano iliyopo. Kwa hiyo Chadema nipo, nitakuwepo, nitagombea, na mimi na viongozi wenzangu wote Wanaoniunga mkono na wasioniunga mkono, naamini tutakutana kwenye mazungumzo tukiweke chama chetu sawa. Kila mmoja apewe haki ya kugombea.
Aidha, Mbowe amesema kuwa mazungumzo ya maridhiano kati ya chama hicho na serikali yaliyofanyika mwaka 2022 yalileta manufaa makubwa kwa chama na wananchi kwa ujumla. Amebainisha kuwa kupitia maridhiano hayo viongozi wa Chadema waliokuwa uhamishoni kama Tundu Lissu, Ezekiel Wenje na Godbless Lema walirejea nchini baada ya kesi zao kufutwa rasmi, pamoja na mamia ya wafungwa wa kisiasa walioachiwa uhuru, huku kesi nyingine za kisiasa zilizokuwa zikiwakabili wanachama wa chama hicho zikifutwa.
Mambo makubwa yaliyoko mbele yetu. Tunahitaji katiba. Tunahitaji katiba kwa kucheza miguu yote ya diplomasia, ya ushirikishwaji, ya barabarani, kila aina ya silaha itumike tuipate katiba yetu. Na hii kwetu ni ajenda ya msingi sana katika chama. Kuna program tumezianza mwaka jana. Tunafanya kitu program inayoitwa grassroots fortification, kukisitisha chama kule chini kwenye vijiji na vitongoji. Bado hatujamaliza hiyo kazi nchi nzima. Hiyo kazi inatakiwa iendelee na isimamiwe kwa wivu mkubwa. Inahitaji viongozi wenye moyo wa utayari.
Mtazamaji, na sasa ni huko jijini Arusha. Vijana wanaopata kipaimara wametakiwa kudumu katika mafundisho sahihi ya neno la Mungu waliopata katika masomo kipaimara na kuwa tayari kusimama kama askari ili kuitetea imani ya Yesu Kristo. Hayo yameelezwa na mkuu wa jimbo la Arusha Mashariki KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati Mchungaji Daniel Mahawe wakati akihubiri katika ibada ya kipaimara iliyofanyika katika usharika wa Olkeranyi uliopo katika Dayosisi ya Kaskazini Kati jijini Arusha. Amesema kuwa kwa sasa vijana hao wameifahamu kweli ya Mungu kupitia mafundisho ya kipaimara na wanapaswa kusimama bila hofu kuhubiri kweli ya Mungu kwa mataifa ili wamjue yeye.
Na unafanya hivyo kwa sababu umeshaifahamu kweli, na kwa kuwa umeifahamu kweli, unasimama katika hiyo kweli kwa uaminifu, bila woga, bila wasiwasi, bila mashaka yoyote. Unakuwa tayari kusimama kama askari wa Yesu Kristo. Wakati mwingine watu wanamkana wanapoona changamoto, wanapoona magumu, wanakana.
Kwa upande wao, wazazi na walezi wa watoto waliopata kipaimara ikiwemo Gloria Mbobela, Zebedayo Mushi na Franki Mololo wamesema kupitia mafundisho mazuri neno la Mungu waliopata ndipo wanapatikana viongozi imara na wenye hofu ya Mungu.
Kumfundisha, Biblia imesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Sasa tumemlea, tumewalea watoto wetu, tunaenda kutoa viongozi bora, tunaenda kutoa watumishi wa kanisa, tunaenda kutoa watumishi wa serikali, tunaenda kutoa walinzi wa taifa letu. Na zaidi, ukishamkabidhi mtoto kwa Mungu namna hii, tunaepusha vitendo vyote ambavyo vimekuwa vichafu mtaani vya kuvuta bangi, ushoga, usagaji. Kwa hiyo mtoto ukimfundisha kupitia kanisa, tunatengeneza vijana bora na taifa bora.
Na wasii wazazi ambao watoto wao bado hawajapata kipaimara waingie katika darasa la kipaimara linaloanza mwezi wa 5 au mwezi wa 6 mwakani, ili kana kwamba miaka miwili inayokuja au mwaka na mmoja na nusu wao nao wamepata kipaimara na katika mafundisho na waweze kupata kipaimara kwa mwaka unaofuata.
Kama mzazi najisikia furaha sana, nimefurahi sana, furahi sana, nimefurahia siku ya leo, nimefurahia watoto wangu kuhitimu mafundisho ya kipaimara. Ni watie moyo tu kwamba waendelee, maana hii ni kazi ya Mungu, ni kazi nzuri ambayo inamletea Mungu utukufu.
Nao baadhi ya wanafunzi waliopata kipaimara ikiwemo Sia Alex Mosha, Joshua Joseph na Enoch Loi wameeleza furaha yao mara baada ya kupata kipaimara.
Leo nina furaha kwa kuwa nimebarikiwa. Nimekuwa mshirika wa kweli na mwenye haki na kuchangamka hata milele na milele.
Nimebarikiwa, nimekuwa Mkristo mtakatifu, Mkristo aliyokamilika.
Pekee napenda kuwashukuru wachungaji katika kanisa hili, wainjilisti na walimu walionifundisha katika mafundisho ya kipaimara. Mungu awabariki sana, kwani wamenifikisha katika hatua kubwa na nimeweza kuvuka.
Katika ibada hiyo wanafunzi 186 wamepata kipaimara na kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga amesema Tanzania itaendelea kushirikiana na Saudi Arabia katika kuimarisha sekta ya nishati hususan katika mafuta na gesi, nishati safi kupikia na nishati jadidifu. Kapinga amesema hayo wakati alipokutana na naibu waziri wa nishati wa Saudi Arabia Mhandisi Mohamed Abdullah Rahim katika mji wa Riyadh nchini humo. Amesema kuwa Tanzania imekuwa ikishirikiana na nchi hiyo kwa muda mrefu sasa katika biashara ya mafuta na maeneo mengine ya maendeleo. Hivyo mahusiano hayo yanaendelea kuimarika zaidi kwa kuwa mahitaji ya nishati yanazidi kuongezeka na uwekezaji zaidi unahitajika katika kuendeleza sekta ya nishati ikiwa mafuta na gesi asili, nishati jadidifu na sekta ya nishati safi ya kupikia. Aidha, ameeleza kuwa Tanzania kama nchi inayoendelea inahitaji kuimarisha zaidi miundombinu yake ya nishati katika maendeleo, hivyo imekuwa ikishirikiana na nchi zenye uzoefu mkubwa katika sekta hizo ili kupata matokeo chanya kwa kuwa nishati ni msingi mkuu wa maendeleo. Kwa upande wake, waziri wa nishati wa Saudi Arabia Mhandisi Mohamed Abdul Rahim amesema kuwa nchi yake inajipanga kuwekeza zaidi katika ujenzi wa miundombinu ya barabara, utunzaji wa mazingira na kuwekeza zaidi katika sekta ya mafuta na gesi, nishati jadidifu na nishati safi ya kupikia. Watu 8 wamelazwa katika hospitali ya Vwawa wilaya Mbozi mkoani Songwe baada ya kujeruhiwa kwa kuungua moto uliokuwa ukijaribu kuokoa kwenye mali ya duka la kuhifadhi na kuuza vinywaji vya jumla na rejareja katika kijiji cha Ihowa kata Ruanda. Akizungumza na waandishi wa habari, Daktari John Mwangingiri aliyepokea majeruhi hao amesema walifikishwa hospitalini jioni wakiwa wameungua vibaya na miongoni mwao 7 ni wanaume na mmoja ni mwanamke. Daktari Mwanjingili amesema majeruhi 7 watahamishiwa hospitali ya mkoa wa Songwe kwa matibabu zaidi baada ya uchunguzi wa kina, huku mmoja akibaki katika hospitali ya wilaya ya Mbozi kwa uangalizi.
Tulipokea wagonjwa majeruhi wapatao 8 siku ya tarehe 19 mwezi wa 12, ambayo ni siku ya Alhamisi saa 12 jioni, ambao walikuwa wamekuja wakiwa wameungua. Kati yao mwanamke ni mmoja na wanaume ni 7. Na mpaka sasa wagonjwa wote wapo na wanaendelea vizuri, ambao ni kati yao ni wagonjwa 7 ndio watakaoenda rufaa na mgonjwa mmoja tutabaki naye kwa ajili ya matibabu ya hapa hapa, lakini wagonjwa wengine wote 7 wataenda hospitali ya mkoa kwa ajili ya kufanyiwa matibabu zaidi katika kitengo kinachohusika na wagonjwa walioungua.
Miongoni mwa majeruhi, Matokeo Islam ameeleza waandishi wa habari kuwa alikimbilia eneo la tukio kutoka alipokuwa akiangalia mpira kijijini Ihowa akijaribu kusaidia, lakini naye akaungua. Huku shuhuda mwingine Kulwa Mgaya amesema chanzo cha moto hakikujulikana, lakini moto ulianza ghafla kwenye eneo linalotumika kuhifadhi na kuuza vinywaji.
Sasa na mimi nilisubutu kusogea eneo lile kwa sababu lilikuwa ni jirani tu, opposite tu na mahali ambapo nilikuwa natazamia mpira. Baadaye niligundua kwamba moto unafuka mle ndani kwa sababu nilichungulia. Ile nyumba ilikuwa na partition mbili. Sasa na mimi pale niliona watoto wadogo wadogo wanasogea kwenda kushuhudia lile tukio. Kwa mimi nilipokaribia kwenye lile lango nikamnyakua mtoto mmoja. Nilipomnyakua tu yule mtoto, ile nageuza kisogo tu hivi, nikashangaa moto umenivamia mwili mzima, nguo zote zinawaka moto.
Jeshi la polisi mkoa wa Songwe limethibitisha tukio hilo na linaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto huo. Mtazamaji, ikiwa hayo ni ya kitaifa, tupate mapumziko mafupi. Nikirejea hapa tutageukia mataifa mengine.